Yeah.
Sema Harmonize bwana, bado tunacheza naye hapa, you understand? Mara ya kwanza kulikuwepo kuna Zoom Production before Harmonize hujatoka kwenye record label ya mara ya kwanza, you understand? Na baadaye baada ya kuchomoka Zoom Production ikabadilishwa ikaitwa Zoom Extra, kama ikawachanganya watu hapo katikati kwamba inakuwaje. Kwa namna yoyote Harmonize alikuwa anahusika ndani yake kwa sababu watu hawaelewi. Na sasa hivi ukiangalia video zake mwishoni zikiisha, unaona kuna logo inakuja ni red shots. Unatuchanganya hapa Konde.
Kwanza umenikumbusha hapo kwenye Zoom production. Nachukia sana mtu kwa mfano hiyo nilivyofanya hiyo event ya Zanzibar, comment za kusema au Mwamba akafanya interview akasema mimi natafuta attention. Ningekuwa natafuta attention basi ingekuwa tushagombana muda mwingi sana, au attention ingepata vizuri, kwa sababu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo ningeweza kuvifanya ili mradi kuonekana kuna tatizo, lakini mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kama unahisi ndio njia sahihi unanipitisha. Kwanza mimi sikupanga kutoka kwenye record label. Sikupanga, sikuwahi kusema kwamba mimi natoka sasa hivi naenda kuanzisha Konde Gang, ndio sikupanga. So kuna vitu vingi ambavyo kwanza sababu yenyewe ya mimi kutoka kwenye record label hamna mtu ambaye anajua na sijawahi kusema popote. Lakini after that I've been through
Mimi najua pia.
after that I've been through vitu vingi ambavyo sikuweza kuexplain popote, ambavyo kama ingekuwa ni mtu wa kutaka ugomvi au kutaka attention labda watu, ingeweza kusema kwamba unajua kitu hichi, kitu hichi na kitu hichi. Of course Zoom Production, it was my own production. Yani mimi ndo nilienda South Africa nikanunua vifaa, and I have, ukitaka hata receipts za camera na nini, I can show you it was my own production. And sijawahi kusema popote hiyo. Hivi vitu vyote unasikia maneno, so nafanya interview, mimi sijawahi kusema popote kwa sababu I don't need to fight with somebody because of money. Mimi nachoamini kwenye kama riziki yako ipo ipo tu. Hata my young brother Ken ashawahi kusema kwamba Diamond ndo alimfanya akawa Kenny. Of course mimi nakubaliana naye kwa sababu huenda mchango wangu mimi ulikuwa ni mdogo kuliko kwake, lakini mimi ndo nilimtafuta Kenny. Nikamwambia, oh man, jamaa ana kipaji ni tufanye naye. Alafu mimi nilichotaka baada ya kununua vifaa production, nilimwambia Mwamba kwamba bana mwanangu, tuwe na video production yetu kwa sababu hizi kwenda South Africa is gharama. Alafu nikaenda kwa nikanunua kamera na kila kitu vitu, nikamwambia bana, alafu nilienda kuchukua video ya happy birthday kwa Anskana. Alafu nikamkuta Ken, nikamuuliza unafanya kana wewe? Da, bana fresh sana. Akaniambia mimi ndoto yangu kuwa na video production. Nikamwambia sasa mimi nataka nifungue video production njoo, lakini nataka tumuingize Diamond awe partnership kwa sababu sitaki aone kama nafanikiwa afu naanza kuwa na vitu vyangu mwenyewe sishirikishi. Ushaelewa? Akabeba si fresh. Nikamwambia bana, mimi nimempata director, kamera hizi hapa, tufungue production. Basi poa, tukakubaliana percent, director atakao anachukua hii, mimi na yeye tunagawana hii. Hata jina, hata alotengeneza logo anaitwa Ima Kipande, ukipata muda kumtafuta mwambie like I'm the one who told him like wewe mwanangu nataka logo, nataka niite Zoom, akatengeneza logo nikachagua hivyo tukafanya. So nikamwambia nirudishie kidogo kidogo hela ili tuweze kuwa partner. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimepanga, alinipangisha nyumba maeneo ya Kunduchi. So tukawa hivyo humo bana, unajua kumbuka ile pango but as long as kwamba nilikuwa that's my G, but let's just do this together, I don't care kwa sababu you've been there for me, ushaelewa, sitaki kucomplain. So tukawa hiyo ni partner yani. Lakini after ilipotokea tatizo la ku move on, nadhani Ken aliambia kwamba wewe chagua, unataka kushoot na Harmonize au unataka kushoot na mimi. Ken hakuniface mimi sababu alikuwa ananiogopa kuniface, nadhani akamtafuta DJ7 kwa sababu kipindi hicho DJ7 pia alikuwa anafanya kazi kwenye media pale. Akamwambia, mwanangu, mimi I'm going through this this and this. So akanifuata mimi 7, akamwambia bana Ken, mimi akanifuata akaniambia hivi. Nikamwambia Ken, sikiliza, follow your dream. Mimi sitaki kuwa wewe, mimi ni chanzo cha kukatisha ndoto yako. So if you believe you gonna make it, na unaona kabisa kwamba of course at the time nilikuwa mimi ni msanii peke yangu, sio Konde Gang sasa hivi kama ilivyo, lakini pasi still kulikuwa na wasanii, kwa najua leo akashoot video huyu na huyu. Nikamwambia kama ni unahisi kwamba ni njia ya kufuata ndoto zako, sisi kuingiza kwenye ugomvi wangu, we just do it. Anyi kaa tu mtaniambia, kaa tu na Mwamba ananiambia tu bana, sasa sikiza, sisi mliingia partnership, so tunafanyaje mwana, tunampaje asilimia zake au labda tunampaje amount ya labda ame invest. Umeona bana, sababu utaniambia. Lakini mpaka leo ninavyoongea na wewe sijawahi kupewa chochote na sijawahi kuuliza. So inge kama mtu ambaye anataka matatizo, ningeenda oh, Zoom production ya kwangu mimi ndo nimemtafuta Kenny, sio no, but I never said that. I'm telling you this today kwa sababu nataka ujue the vision. Lakini hata vifaa ambavyo unaviona vinatumika pale ndani kwenye radio, zile si DJ kits, mic, I bought myself. Ninunua mimi kwa sababu my vision, kama unakumbuka mwaka jana tulienda kufanya show Mtwara, nataka nifungue radio Mtwara. So nataka nifungue radio Tandahimba, Tandahimba FM. So nilivinunua vifaa nikopo niko navyo ndani.
So ndivyo kuja mambo ya kufungua media na vitu kama hivyo, vifaa vikawa vimeagizwa vimechelewa. Mimi nikamwambia, "Ah, we can use this. Mimi sasa zimekaa tu ndani vya nini?" Ushaelewa? So vikachukuliwa baadhi, vikatumika matumika mpaka leo, lakini ilivyotokea tatizo sijai kumuuliza mtu yoyote kwamba I need this, nataka hichi, nilipe hichi, never, kwa sababu naamini kabisa sijakosea, labda Mungu ameamua kunipitisha kwenye njia nyingine, so I don't need to ask, I don't need to talk about it. Na ukitaka ujue kwamba mimi sina tatizo, tatizo linatokea upande mwingine, kwa sababu the first day baada ya kuona vitu vimekuwa vingi, mimi nilivyopeleka barua kuomba kwamba I want to move on, I want to go out of record label, the next day kulikuwa na show nadhani ilikuwa inafanyika Iringa, then ikapigwa ile nishasalitiwa na jeshi ikashindwa kunipindua, tatizo likaanzia hapo, watu wakachukua. Sasa huwezi kuniambia mimi na tatizo kwa sababu mimi I never said anything. I don't know if I make sense.
Yeah.
Yeah. So all in all, me, what I believe ni follow my dream, nikipata nafasi kuwasaidia watu wengine pia ili waweze kufika. So watangazaji au wasikilizaji lazima muelewe kwamba kuna maneno mengine yanakuwa ni siasa na vitu kama hivyo. Yeah, but we go there.
Kwa Red Shot sasa hivi ni ya kwake.
Amna. Mimi sina video production bado, lakini I'll open video production.
We gotta go, man. Ulikuwa uko unafanya rehearsal ukamsifia Kajala ndo akakuelewa, ama mlikuwa kwenye mahusiano toka tangu na tangu,
Huko back in the days.
si ndio?
Sio kwa sababu ile ngoma. Ile ngoma ilikuwa inaelezea tu feeling ambazo like reality ipo, yani ipo hivyo. Ni mtu ambaye siwezi nikasema kwamba eti nimeanza kudate naye miaka na miaka, lakini at least sio karibu sana.
Yeah.
Lakini yeye kuwa close serious kwamba mnapika, mnaamka, mnakula, ushaelewa? Like
Mnalala, mnaenda haja.
sasa utamkaje bila kulala?
Unanielewa sasa?
Back vocalist niko hapa.
Umeona? So ndo hivyo. Kwa hiyo ile ngoma ilikuja tu na ipo kwenye album inshallah.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu album haitochelewa sana kutoka. Sijajua tu ni lini tuna submit, ndio maana sijataka kusema kwamba inatoka lini, lakini very soon inshallah. Yeah.
Hivi Kajala ni mwanamke wa design gani?
Hizi bana. Unajua wanasemaga uzuri wa mtu upo kwenye macho yake, uzuri wa mtu upo kwenye macho ya mtu. So kwangu mimi I just feel like she's a woman, kwa sababu mimi nature kama umenifuatia vizuri mdogo wako since I became Harmonize, nimekuwa na relationship tatu tu na very strong.
Yeah.
Sasa kwa inapokuja kwenye swala la mwanamke, mimi naangalia, kila mtu anaangalia vibe yake. So kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Kajala, nitakwambia tu kwamba ni mwanamke ambaye of course I love, of course she's a beautiful, lakini kingine mimi namuona kama ni mwanamke. Mwanamke ni ambaye mimi namhitaji ni mwanamke ambaye nahisi kwamba yani huwezi kumshtua kwa gari, yani huwezi kumshtua kwa pesa, huwezi kumshtua kwamba you are a star because she been there, superstar back in the days. Unaweza kukuta hata mastaa wote sasa hivi anawajua tangu anaanza, anatoa nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, ya tatu. So kama akiamua kufanya huu ni basi atakuwa tu ameamua kufanya, lakini when it's come to those hawezi kushtuka na hawezi kuyumba. Kama magari kashaendesha, kama kuongwa kashaongwa, kama nyumba mzuri kashakaa. So that's the woman that I want because wanawake wengi ni wazuri na huwezi kuwamaliza wote. So I've been through that na najua ilikuwa wakati nimepita kwenye foolish age, nimepita wakati ule unajua fame ikiwa inakuja, unajikuta mtu fulani, lakini fame inavyozidi kuongezeka napo kuna tabia huwa zina change. So ikafika wakati nikaona tu kwamba I just need woman and she can be there for me. Anaweza kunishauri and I can give her my advice. Naweza kumwambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunaweza kushauriana, tunaweza kusaidiana, we can build a future, that's it. So yani of course ni mzuri, of course na vitu vingine, lakini sio ni vitu ambavyo nimezingatia sana. I'm a bad boy from the ghetto, so I need a woman to be there for me.
Nakubali. Unanielewa sasa.
Yeah.
Zusi muone ujaja naye hapa. Mamake amegoma ni. Mama kaona sasa namwombeni mwanangu, staki mnamtembeza dawa na umwa mnamchanganya tu.
Amna.
Unanielewa sijui.
Amna.
Yeah.
Mimi nadhani sababu ilikuwa hiyo. Mimi namuelewa sana Mama Zuu, lakini pia kwanza kabla sisema chochote nichukue nafasi kumshukuru kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi amenipa heshima, leo naitwa baba.
Yeah.
So before I was just Rajabu, sasa hivi naitwa Baba Zuu. So hiyo namshukuru kwa hiyo nafasi, na Mwenyezi Mungu amlinde sana siku zote namwombea, kwa sababu najua furaha yake ni furaha ya mwanangu pia. Yeye akiwa na tatizo lolote basi mwanangu hawezi kuwa sawa. Lakini pia ubaya ni kwamba mimi na Mama Zuu hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua zile Kuwa wapenzi, yani kwamba mnapika pakua, mna chemistry.
Tunakaa hivi ndani.
Yani labda hatujawahi kushinda hata siku moja, like kuanzia labda masaa 24. Of course ni mtu ambaye she was there, tuko tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini hatukuweza kutengeneza chemistry mpaka akawa na ujauzito, lakini pia baada ya ujauzito akapata mtoto still mimi nilikuwa katika relationship nyingine. Umeona, lakini relationship ilivyoisha nikawa tu niko Menium, ndio hivyo ikaenda. Na of course ni mtu kitu ambacho kilichangia mpaka relationship yangu kuisha. Of course upendo unakuwa na kipimo, unaenda muda mwingine unaisha, lakini pia uwepo wa Zuu ulichangia sana relationship ya mwanzo kuisha. Kwa as kama mwanadamu kibinadamu tu, labda kwa anajua kabisa kwamba tukiwa wote mimi na baba Zuu, labda mtoto wetu atakuwa, ushaelewa eh? Atakuwa atapata malezi bora ya baba na mama. Kama mwanadamu unaweza kufikiria hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni tatizo. Lakini mimi naamini Kajala na mtoto mkubwa Paula yule amemlea mwenyewe kwa mikono yake A to Z. Hawezi kumuomba eti kuona mtoto anaumwa afu asimpe dawa. Na mimi siwezi kuwa kichaa eti nimchukue mwanangu anaumwa, kwani nilikuwa naenda naye wapi? Kulikuwa na umuhimu gani kwenda na mtoto sehemu ambapo eti nitoke na mtoto ambaye anaumwa niende eti niende naye kwenye tour? It doesn't make sense. Au labda nisafiri niende naye Zanzibar. Hai make sense.